Viongozi wa jamii ya Turkana Isiolo wamejitokeza na kupuuzilia mbali mkutano uliofanyika hivi majuzi huko Ngaremara. Wakiongea na Headmaster Networks, viongozi hao wameonekana kumpuuzilia mbali MCA wa zamani wa Ngaremara Ekwam Teru kwa madai kuwa hana wafuasi. Wamelalamikia kudanganywa ili kuhudhuria mkutano huo.
Majina naitwa Angelina Nakenywa, ni mkazi wa Ngaremara. Ya kwanza ninataka kuambia Gavana Guyo, sisi kama kina mama wa Ngaremara tukiwa watu wa Losu ndo tulikuchagua. Na wacha nikuambie, hata ile mkutano juzi iliwekwa huko Mdada Ngaremara, ni sisi tena ndo tulikuwa. Wacha nikuambie, kwa sababu unafikiria huko kulikuwa watu Okuam. Kama ungekuwa na namna, ungetafuta kama ni wewe wala ulete Ekuam na Losu uwasimamishe. Uone watu wale Losu wako naye na ile watu Ekuam wako naye. Kwa sababu sisi tuliambiwa huyo mzee atumiangi ukweli. Alikuwa anasema akiongea tunataka kina mama wa VSLA. Na sisi pia tuko kwa magrupu. Si kusikia kwamba kina mama wa VSLA wanatakikana, si tukaenda huko. Tukaenda tukajazana huko. Kumbe hiyo alikuwa anaona akitafuta watu atakosa kwa sababu anajua hawana watu. Na sisi tukaenda huko kama kina mama VSLA. Si kwenda huko tukasikia hii mambo sio mambo ya VSLA, ni mambo ya nini? Ni mambo ya siasa. Tulisimama tukawa tunaongoja pesa. Kwani sisi usibada tukule pesa? Lakini sisi hatuko na wewe na hatuko na huyo mzee. Wacha nikuambie usidanganyike na Ekuam. Ekuam ana watu. Na hata saa hii ukitaka ile mkutano ilikuwa huko. Tuliambiwa sisi wengine ati sisi ni watu wa Losu na tulikaa na tukajaza tu na wakaongea, na hata saa hii ukikuja hakuna watu ambaye Ekuam ako naye Ngaremara.
Kadhalika wamelalamika kuwa uongozi wa Gavana Guyo uliwahadaa kama jamii.
Umeahidi juzi, umesema ma chief officers umewapatia kazi. Chief officers gani umewarudishia kazi? Bado uko nyumbani. Na hata hapo mbeleni ni kazi ulikuwa umewapatia ama ni kuhangaisha ulikuwa umehangaisha? Watu unaweka wajangwani. Mtu unaweka mtu unaambia simamia masola. Sola sasa iko wapi Isiolo? Mtu anasimamia sola atasaidia watu wake hata na nini? Unaambia mtu simamia ziki natural resources ziki wapi? Mbona usiweke mahali wanaweza saidia watu wao? Au machifu zetu hata kujisaidia hawajajisaidia. Kwa hivyo kama nikupatia watu Turkana kazi, si ati tu tupatie eti ni jina tu ya kazi tunataka. Patia mtu kazi ambaye anaweza pia saidia jamii yake.
Na kazi yetu ya chief officers, wacha kudanganya hawa watu, ambia jamii hakuna kazi, tujue hakuna kazi, watu waende watafute kazi zao zingine. Maana vijana wetu umewafanya kuwa desperate. Sasa hizi kama mtu amechanganyikiwa atakuwa wapi? Kama hakuna kazi, ambia watu hakuna kazi. Sisi hatukulazimishi kupeana kazi. Na kama ni haki yao wape. Maana tuko na habari ya kwamba mpaka saa hizi umerudisha chief officers, walikuwa chief officers 5, umeongeza mmoja, wamekuwa chief officers 6. So nini hiyo ngumu mpaka saa hizi wewe unataka kurudisha chief officers? Unataka kufanya jamii ya Waturkana kama mpira. Nitawapea chief officers wakimbie kwako. Kesho hakuna. Kwa hii miaka 5 wewe sema hakuna kazi, jamii jua hakuna kazi, warudishe wale wanataka kurudisha kazi. Na jambo nyingine, mambo ya bajeti yetu ya Isiolo tunajua vile iko. Na mzee asitudanganye, mzee tumemheshimu, amekuwa uongozini miaka 30. Aseme hii miaka 30 ni nini amefanya? Amefanya nini watu wa Ngaremara? Maana sisi kama wakazi ya Burat, yeye hajatuongoza. Hajatuongoza kama wakazi ya Burat kabisa. Hajatuongoza kama wakazi ya Burat. Tunataka mzee anaposema nimeongoza Waturkana aseme nimeongoza Waturkana Ngaremara. Maana Burat yeye alikuwa catechist huko veterinary LMD kwetu. Ndio alikuwa catechist na tuko na historia na tumeambiwa na wazazi wetu. Kwa hivyo asitudanganye, na tunasikia alikuwa anaitwa Andrea kwa wakati yake ya catechist.
Utuokolee Isiolo. Isiolo imekuwa ya mababe ambao imekuwa ni ya wakora. Mkora mmoja ambao alisumbua mahali inaitwa Kayole, mahali inaitwa Matopeni. Amekuja mahali hapa ya kuwa yeye ndio analeta magunzi. Juzi wakati tumesema wacha tutoe, yeye ametoa magunzi kutoka Nairobi mpaka watu wengine wameumia. Siku ya leo Ruto, ukiwa mahali huko leo, utuokolee hii kaunti. Kama ni kutupilia hii kaunti ya Isiolo, tupilie hii kaunti kabisa, itawalewe na nini? Na serikali kuu. Kwa sababu ya nini? Kuna watu ambao wanasema sisi tuko kwa Samal na tuko kwa nani tena, kwa Turkana, ambao sisi wote tulikuwa kwa Samal, lakini saa hii iko watu wamegemea upande wa Samal na ndio wanatupiga pesa ya kuti Ndio inatupiga, pesa ya Kayole ndio inatupiga, pesa ya Samal ndio inatupiga. Kwa hivyo siku ya leo mimi siogopi mtu yeyote kuongea mahali hapa. Hospitali hakuna dawa, mochari ndio hiyo. Watu wakikufa wanapelekwa Kerua. Maneno ngine ambayo nataka kukumbusha wao president. Leo ndio nimekubali wewe ni president yangu. Na nataka wakati watu wasee wanaamuka hapa, mimi nataka nikuambie kitu kwa masikio. Iko mtu ambaye anajifanya anasema yeye kila siku ni waziri. Waziri, waziri. Hii waziri? Waziri ya nini? Waziri ya nani? Ya kuangamiza watu wengine. Sisi hiyo waziri usikubali, hata akiwekwa gazeti ya kuomba kazi, usikubali hiyo waziri apate kitu mahali pale, kwa sababu ni ya kukanyanga si.
Kadhalika wamesema kuwa wanaunga mkono upande unaoongozwa na MRQ.
Kama kwamba tuko na msimamo na Fatuma Dulo, tuko na msimamo na hawa na mpaka tuokoe kaunti ya Isiolo. Hata Wasamburu tuko nao. Kwa hivyo nataka tuishi kwa amani, tuongoje vile serikali inafanya kazi.